Ni useleb wa maseleb. Hello Africa, hello East Africa, hello 254 Kenya, mambo poa, it's your homeboy OJ zaidi yao kwenye mchongo mzima wa useleb wa maseleb. Right, kama kawa kama dawa, mtindo ni ule ule. Smack the like button if you enjoy the video, drop your comment down below and don't forget to share the content. Subscribe the channel if you're new, turn on the notification bell, alafu unyama utakuwa ni mwingi kinyama. You know what, tuishi na hii leo. Bingwa wa ngazi za juu wa mchezo wa fencing katika ukanda wa Afrika na anayeshikilia nafasi ya 16 kwa ubora kidunia, Alexandra Malaika Ndolo, nyota anayeiwakilisha vyema Kenya katika mchezo huo, ameelezea kusikitishwa kwake, kukatishwa tamaa kwake na kuzimwa kwa ndoto yake ya kuwakilisha Kenya katika mchuano ya Fencing World Cup 2023-2024 season, huku chanzo tajika kikiwa ni kutokuwa na ushirikiano, mazingatio, uwajibikaji, kutojali, kutothamini juhudi za wanamichezo hususan katika upande wa fencing na hata kuwachukulia poa juhudi zao za kujenga na kulitangaza taifa katika ngazi za kitaifa kupitia mchezo huo wa fencing, huku waziri wa michezo pamoja na wizara yake na shirikisho la mchezo la fencing au uzio wakiwa sababu kuu ya bidada huyo kushindwa kushiriki mashindano hayo kwa kutosimamia vyema maandalizi yake. Sio tu kushindwa kusimamia malazi yake pamoja na timu yake, bali hawakumuandikisha kabisa katika michuano hiyo. It's a shame for sure. All the hard work, the sleepless night, putting countless effort, making sure Kenya is recognized worldwide in terms of fencing. And this is what she is, how she is being repaid. Damn! Ikumbukwe kipindi cha nyuma nyota huyo namba 1 Afrika Alexandra Ndolo aliwahi kuwekeza zaidi ya milioni 3 za kwake mwenyewe kuhakikisha sio tu taifa la Kenya linapata mwakilishaji bali linaweza kushinda na heshima ikapata taifa la Kenya kwa kunyakua medali katika mchezo wa fencing. Tukinukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alexandra Ndolo aliandika, "I will not be participating in the first World Cup of 2023-2024 season. No Lenano for me. Yesterday I faced a situation I have never experienced in 15 plus years as a professional athlete. I have arrived at the competition site and was informed that not only had no hotel reservation, but more importantly, I was not enrolled in the competition. I had asked my new Kenyan Federation weeks ago to enroll me and ask for hotel reservation for my coach, physio and me." Tukifunga nukuu. Bidada akaendeleza kutema nyongo kwa kuyaweka bayana mauozo uozo ulioko ndani ya hivi vikundi vinavyojiita federation na watu wasiokuwa na dhima ya ukuzaji wa michezo katika taifa la Kenya. Ndolo akaendeleza michano tukinukuu, "Even if I had insisted on reserving a hotel for myself, I have done it all of last season. I could not have enrolled in competition myself. This can only be done by federation, not individual athletes. I'm beyond frustrations about this situation. Not competing at these time competitions means I cannot defend the points I got last year's World Cup, and as a result, I will drop out of the top 16 in the world ranking. In addition, I will not be able to collect crucial points for the ongoing Olympic qualification. This level of unprofessionalism is in stark contrast to anything I stand for. Months of practice for nothing, but this will not break my determination or self-belief. I will go back home and focus on the next World Cup in Vancouver." Tukifunga nukuu. Ebana, hiyo ndo Kenya, na tuliye naye sijui ni waziri wa michezo au waziri wa kucheza, na wizara sijui ni ya michezo au ya kuchekeshana. Wapo ili waishi, hawapo ili taifa lisonge mbele. Tax munapandisha kwa kila kitu, baada uhai na pumzi tu, ila maendeleo sufuri binuksi. Hamwezi kazi, kazi ni upuzi tu. To our champion Alexandra Ndolo, we love and appreciate you so much. It can be hard and painful, but that doesn't mean it can never happen. You will come back more stronger and more committed than you have Been before. God bless you, madam.
Aini hapa ni celeb wa maceleb. Amini hapa ya Omboy OJ kutoka 254.